Kwa bed kuingia, okay, sioni Lucy anywhere.
Aha.
Nikaingia kwa bedroom, ndo huyu ananisa kwa my bed, bed yangu.
Alikuwa kwa bed, ako
Kwa bed amejifunika na sheets. Ah.
na
Kumbe si mtu wa takataka. Nimefungua hivi manze yangu amesukuma ile mlango. I still love her. Na bado na believe we can make something best.
Sasa. Hi, welcome to our show, Love Rekindled Show. It's your host here, Mkanda Ke. Tumekuja kuunganisha couples fulani. Nimepigiwa simu na boys fulani hapo, ameniambia jina yake ni TF. Nataka tumuunganishe na girlfriend yake. Amemtaja jina fulani, I guess ni Sue. Yeah, tuko mtaa fulani inaitwa Utawala. So I want to welcome our guest ambaye sasa ndio couple, the male couple, kuja tuambie ni nini ilifanyika na mbona anataka kurudiana na mtu wake Sue. And he is Mr. TF.
Yes.
Habari gani?
Kofiti.
Uko salama?
Wasana man.
Karibu sana kwa Love Rekindled Show.
Asante.
Aha, sasa nilipokea simu yako juzi.
Yeah, nilikuwa nimekucall.
Aha.
Nikakwambia vitu 1 2 1 2.
Mhm.
Si unajua hizi vitu zi hutokea.
Aha.
Then unapata tu mnakosana.
Mhm.
Yeah, but nikaona unaweza kuja unisaidie. Juu nimejaribu by then.
Yeah. Yeah, umejaribu umejaribu kivipi?
Imekataa. Yeah. Nimejaribu kum reach out,
Aha.
calls,
Mhm.
kumwambia tupatane, but hayuko into that.
Mhm. Haiko into that.
Yeah.
Alikataa kabisa. Ama ni calls a pick ama ni nini ilikuwa ina happen?
Sometimes anakataa, sometimes anapick.
Ah.
Kipick pia anaongea tu, si unajua madem.
Yeah.
Mm.
So can I get the background story about vile mlipatana and everything na vile mlikuja mkakosana?
Mm. Udem tulipatana back then tukiwa kampo.
Aha.
Like yeye alikuwanga nyuma yangu, mimi nilimalizanga nikamwacha.
When was that?
Mimi nilimalizanga 2021.
Mhm.
Yeye alikuwanga, mimi nilimchukuanga, aliingia tu hivi fresh, mimi si unaelewa hizi mambo, ukiwa fourth year unajifeel tu.
Oh, ukapita tu na
Yeah, nikapita tu na yeye.
Aha.
Then everything was good, kila kitu ilikuwanga tu sawa.
Mhm.
Mapenzi tu. Eh. Yeah, kama tu student mimi nilikuwa napambana nampeleka out, unajua?
Aha.
Yeah.
Na pesa ya HELB ama ilikuwa tu pesa yako ulikuwa unapiga hustle huku nje?
Pesa HELB, saa ingine inachelewa mzee, unapata umekasirikiwa. Eh.
Eh.
Yeah, but tulipambana. So ikafika tu point tukaanza tu kusumbuana sumbuana tu.
Aha.
Vitu 1 2 1 2. Tunakosana, tunarudiana.
Aha.
But hii sasa hii scenario ya this time round ndio ni kama imeharibu kila kitu.
Eh, sasa nini ili happen?
So kuna time alinipigianga simu akanishow kuna ball. Unaget? After amenishow si mimi bado nikapigwa na butwa kidogo, si unajua sikuanga ready nini. But then I was like ishafanyika.
Aha.
So we go with it. So nikamwacha nimchukue, nikamuita huku tao, huku Utawala akuje tuishi na yeye.
Eh. Eh.
Si akakuja tukaishi ishi na yeye. Then sijui ni best yake ama nani
Mm.
alipatanga form fulani ya job huku.
Yeah.
So like akabongesha demu wangu akuja afanya nini? Am host for some days before atulie kwake. So unaelewa hiyo form tu ya tao ya kwa keja yangu.
Oh, kwa keja yako sasa. Aha.
So si amekuja matulia, akakuja, si unajua like best yake sasa akakam. Tukaishiishi. Mimi unajua mimi ni boys manze.
Mhm.
Mimi sitakuficha hilo hiyo demu alikuwanga mali brother.
Mgani wewe best yako ama manzi yako sasa?
Huyo best ya manze yangu.
Eh.
Ai ai ai, sasa sijui sasa manze yangu pia akiona hii point sasa atanisamea kweli?
Zi lazima okay, lazima lazima uniambie kila kitu manzee, ndio sasa pale itafika.
Acha tuongee ukweli ndio kila yeah, ndio uelewe.
Mimi nataka kukusaidia kivyangu man. Juu si uliniambia vizuri unataka kurudiana na manzi yako.
Baya ni kunoma manze, unajua soko ni chafu.
Aha.
Acha nijibonge ndio tuone kama tutarudiana.
Aha.
Sasa demu amekam, si unajua mkikaa place moja kuna ile mazoeana tu.
Mm. Eh.
Ile nipatilishio chumvi, nifanyie hivi, nini nini, niwekee maji.
Ah.
So it reached a point kama tukazoeana tu sana sana sana.
Ah.
Unaget? So then kuna time sasa demu yangu pia yeye alikuwanga Akapata form fulani ya job na yake ikajipa haraka.
Aha.
Huu mwingine form yake ilikuwa imedelay kiasi, so tulikuwanga indoors.
Oh,
Unajua mimi ni msee wa freelancing, ni msee wa online sana sana.
oh, unafanya freelancing online as in,
Yeah, so online napiga tu vitu za online 1 2 1 2.
oh, so mostly una spend your time kijani.
Kejani tu, niko tu kejani. So tuko naye pale like the whole day.
Yeah.
Mi brother nikatupa mistari.
Ukatumpia ule best ya manzi yako.
Yeah.
Oh, juu manzi yako alikuwa ashaenda job.
Yeah, like nilianza tu kumkatia tu chini ya maji.
Yeah.
Nikarusha mistari, the next time nikarusha mikono.
Kaingia kwenye kupapasa.
Ah, yeah. Sasa unajua tu.
Mm.
Ale ule dem ni kama pia naye alikuwa amejipa kwangu man.
Wala.
So siku ya kwanza ikajipa hivyo hivyo.
Yeah.
So manzi yangu nikaa alishuku pia yeye.
Yeah.
So kuna this time aliendanga, aliamka tu asubuhi kama kawaida akaenda job.
Aha.
Ila ameenda job, sisi kama kawaida tukamwacha tufanye nini?
Yeah.
Tuingie session.
Session mliamua kufungua chapter ama nini?
Si ni jam session. Ile chapter tulifunguanga tulikuanga tuna revise sasa.
Mlikuwa mna revise chapter.
Tuna revision 1 2 1 2.
Walai.
Sasa sijui manzi yangu ni kugonjeka aligonjeka ama hiyo siku hakuingia job ama ni shetani pia. Unajua pia shetani hatutakiangi mema.
Timing ya shetani, si ndio?
Eh manze, ile tuko pale shughuli, mimi nasikia kwa mlango imebishwa.
Aha.
Ai, mimi nikaona ni kama hawa watu wa takataka.
Yeah.
Si ndo mimi hiyo nikaenda nikaambia huyu dem acha nifanye nini, acha niende nifungue mlango. Mimi nikavalia tu short yangu niende nichungulie tu hivi.
Ah,
Kama ni msee wa takataka nimwambie, wewe tutafanya nini?
tutachekiana.
Tutachekiana, kama ni do shika do.
Aha.
My friend, kumbe si mtu wa takataka. Nimefungua hivi manze yangu amesukuma ile mlango, ameingia na mimi. Nimevaa tu ka short, tumbo ndo hiyo iko nje, ule mwingine ako kwa kitanda. Hivyo ndo tuliharibu kila kitu.
So the main reason ya nyie kuachana ilikuwa ni cheating, if you were to say.
Kuanga cheating, alafu bado history ya ball pia ubeshte yake alikuanga ameniambilia like ni kama udem pia ameni prank.
Aha.
Ni kama ana ball.
Ah,
So pia mimi nikafeel vibaya of course. Unaget?
yeah.
And then because nilikuanga divided, like siko sure whether ametoa ama ilikuanga prank. Unajua pia madem pia huwezi elewa ni nini.
Yeah.
Kwa sababu alikuanga na complaint za hatuko stable, so hawezi keep the ball, but mimi I'm like, you keep that, you give me.
Yeah.
Tufanye nini? Nini? Tule mtoi.
Yeah.
Juu sasa hakuna haja ya kutoa juu unaweza pata hata huyo ndo tu Mungu ametupea. Sasa si mambo ikachemka hapo vibaya sana, vibaya sana. Na hivyo ndo tulikosananga, aka move out. Na hivyo ndo kila kitu iliharibika.
Okay, so if I may ask, like vile sasa wewe umekaa for how long after nyie ku part ways?
Yeah. Wachana. Tukona kuna miezi, sijui ni miezi 5 ama 4 hapo.
Yeah.
Yeah.
Na nini ilifanya like kufikiria like mi pale imefika TF manze mi ni kama nadai kurudiana na Sue?
Unajua tu like oh, mtu anajuanga tu mtu wake.
Mm.
Na hakuna mtu perfect.
Yeah.
Unaget? Mimi nakubali makosa yangu.
Mm.
And then hapa nje kupata mtu mpoa man ni ngori.
Mm.
Watu wako available but watu legit kupata ni ngumu, ngumu sana. So mi naona tu acha nirudie mtu wangu.
Na after the scenario sasa ya nyinyi wewe na ule beshte yake, beshte ya demu yako, ah, mmeshaongea tena like after sasa nyinyi?
Oh, Eh, oh, na huyo beshte yake.
Eh,
Ai, unajua hapo sasa nilichoma man.
yeah.
Alitoka pia yeye akaenda. Hivyo ndo kila story ilishanga tu.
Oh.
Eh.
So sasa mimi nimekuja kukusaidia kama mtu naelewa, nimeelewa the situation and nafurahia sana vile wewe umeaccept the situation that yenyewe wewe ndio ulikuwa na ulifanya makosa.
Mm. Mm. Mm.
Though na get pia kuna blunder fulani, hiyo blunder yake kufanya like ni kama kuna ball, ni kama amefake.
Mm.
Sijaelewa hiyo point vizuri, alikuwa amefake ya ukweli?
Eh, alikuwa amefake, ni kweli alikuwa amefake. Ni kama alikuwa anataka kuona vile nitachukulia hiyo story kama niko serious na yeye, vitu kama hizo.
Oh, oh.
Mm.
So, mimi nita try my best.
Eh.
I think Anaishi within ama anaishi mahali mbali?
Ako tu within, ako tu within.
So tunaweza access.
Naweza access.
Na agenda job ama siku hizi aliachanga job ama juu pia unajua ikiwa job itakuwa hitilafu.
Leo leo ni weekend ako area.
Oh, leo ni weekend.
Yeah.
Oh, by the way, leo ni Saturday. Sawa, unaweza nisaidia namba yake tumtry. Tuone. Haujui Fed?
Unajua ni kitambo man. Naijua
Si 5 months ago unafaa kuwa unajua namba ya manzi yako.
nikuweke basi.
Ama usha give up na yeye.
Sija give up ndo niko hapa man.
Sasa mbona unasahau namba ya manzi yako ama ilikuwa tu?
Sasa ni confirm, unajua mambo sipigie mwingine.
Okay.
Yeah.
Hope uko ready sahii kupatana na yeye.
Niko ready na hope ita go fit.
Itaenda fiti yote si huyu.
Iko sawa. Yeah.
Aha. Nasema inaitwa Sue, si ndio?
Naitwa Sue.
Let me try. Niweka. Ah, imeingia.
Hello.
Hello, sasa.
Poa.
Unaongea na Mkanda kutoka Love Rekindled Show. So, kuna boys fulani hapa hivi ametuita. Unasikia?
Eh, nakusikia na
Eh, boys mwenyewe anaitwa TF. Ametuambia mlikuwa wapenzi hapo 5 months ago. Na vile ametuongelesha amesema anataka kuongea na wewe. Sijui kama uko within unaweza tokea tukuje tuongee.
Siko
Uko wapi?
siko hivi wewe
Uko wapi? Uko wapi? Like uko wapi?
niko kwa nyumba.
Oh, uko kwa nyumba?
Eh,
Na sasa uko within ama ni kutokea utaki kutokea?
anaitwa
Anaitwa TF.
Yes, simjui,
Umjui aje?
simjui.
Jui Tonny.
Tony.
Ah, TF.
Oh.
Ah.
Naweza tokea, naweza tokea.
Sawa, unaweza kuja tuko hapa kunaitwaje?
Mwambie ashuke chini ya National tatu.
Sawa, amesema ushukie chini ya National Oil, alafu utatupigia.
Okay,
Sawa, utanipigia tu ukifika.
sawa.
Sawa. Utatake how long?
Inafio nitakuwa nimefika hapo.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Sawa. Eh, boy wangu man.
Eh, karibu nishtuke kwani anijui?
Umekubali. Makosa yako ni kubwa. Labda tutajua ukweli saa hizi.
Makosa wewe ni.
Sawa, acha tumngoje ngoje alafu tuone.
Acha tuone basi.
Sawa, kaza roho man, nitakusaidia vile mimi nitaweza ikikataa, lakini lazima ikubali.
Sawa. Safi. Acha ikikataa pia sasa tutafanya nini?
Lakini omba Mungu ikubali. Si wewe unamtaka.
Niliomba asubuhi.
Uliomba? Sawa, acha tumngoje man.
Wazi wazi.
Kama si yeye. Unamjua? Mbona umekataa kumwaga?
Ah, stori zake achana tunazo stori mingi.
Story mingi kwa nini?
Alini heartbreak.
What break kiaje?
Alinicheza na beshte yangu, my best friend alikuwa anaitwa Lucy.
Lucy.
Unaona? Najua nilikosea, una get. That's why nimekuita hapa. Nikakutafuta. Naweza kuomba tu utulie, urelax tu. Tafadhali.
Lakini TF unajua mimi nilisikiza story yako vizuri na nikaelewa, si ndio? Sasa juu Sue amekuja, tunataka pia kusikiza story yake. Story yake venye ilianza. Ndio pia at least tuone ni wapi ilikuwa shida na shida main. So Sue, unaweza uko very open kutuambia nini ili cause everything.
Eh, naweza. So this guy nimekuja na beshte yangu.
Alikuwa ameniambia nimsaidie kutafuta job.
Yeah.
Na mimi kuna job nyingine nilikuwa nimeapplyia. So nikamwambia akuje nikingojanga yangu juu mimi place yenye nimepata, place nimeapply naweza enda nipate job ingine yake.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So si mimi akakuja.
Yeah.
Na huyu alikuwa tu sana. Si ndio? Tulikuwa sana.
Kwa fiti kwa sawa.
Eh. So mimi tumekaa kwa keja, mimi nikaambiwa fomu yangu imeingiana.
Mm. Yeah.
So mimi nikarauka job the following morning.
Yeah. Oh.
Nikaenda job, nilikuwa naenda job kila siku kila siku. Lakini after unaona kama 2 days hivi nika notice mtu ameanza kuacha. Unaona venye nikiingia kwa nyumba ananihug, nikipika ako tu hapo nyuma yangu ananishika vizuri. Hadi na feel poa. Hayuko kila wakati ako tu pale kwa sitting, anataka kuwatch sijui hata ni nini hizo alikuwa na watch na huyo dem.
Mhm.
Lakini sasa nikasema ah, maybe anaogopa juu kuna msee mwingine kwa keja, si ndio?
Yeah.
Ah, lakini nika notice hata kwa bed vitu haziko sawa.
Nasema mchezo ilikuwa down.
Ilikuwa tu down, ni kama amechoka kila wakati. Ah, eh, nayo leo ni
Ai, hizo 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 ni za ndani pia, usiseme hizo.
Unasikia?
Yeah.
So mi nikakuwa suspicious. Unajua tu mademu anakuwa FBI.
Yeah.
Unajua.
Yeah.
Mi nikaenda job. Ilikuwa Sunday, Monday morning nikaenda job. Nikaenda nikaomba ruhusa. Nikarudi. Nikabisha, hata ilikuwa saa 3. Mimi nimetoka kwa nyumba saa 2. Ilikuwa saa 3.
Uh-huh.
Kubisha kwa mlango, wana take so long kufungua. Alafu akifungua, the first thing naona amevaa short.
Yeah. Mhm.
Hana kitu kingine, amevaa tu short peke yake.
Yeah.
Haya. Huko kwa nini kwa bed kuingia, okay, sioni Lucy anywhere.
Uh-huh.
Nikaingia kwa bedroom, ndo huyu ananisa kwa my bed, bed yangu.
Alikuwa kwa bed, ako
Kwa bed amejifunika na sheets. Ah.
na nguo.
Hakuwa na anything. Sasa kama ni wewe ungesema, ungefanya nini?
Nacheki.
Ah, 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 hapana, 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 hapana.
Niko sorry.
Sitaki hizo story.
Niko sorry.
Ungefanya nini kama ni wewe?
Okay, honestly hadi mimi hiyo hadi mimi singe support hata hivyo.
Na ni my best friend. Dem na anatake kama sister yangu. Yet huwa ananibetray na hata yeye ningekuwa ni msisi.
So,
That's why nimekuita. Unaona? Me I'm so sorry. I'm so sorry. Nataka tu nisamehe.
Ah, I know so.
For real, nimekumiss.
so okay, unaona
Nimekumiss. Hapa nje.
Unawezaje nicheza na beshte yangu? Lucy of all people. Aje sasa?
I'm sorry.
Unajua hiyo nini TikTok hiyo picha na kupata una anything else, umevaa tu short peke yake. Alafu pale kwa bed, bed tulichanga do tubuy na wewe.
Najua. I'm so sorry.
Yaani hizo miaka zote since tujuane tukiwa kampo, hata it doesn't mean anything to you. Mimi nilikuwa nimedanganya huyo msee niko na boy.
Ulikuwa umemdanganya.
Eh,
Na mbona ulimdanganya? Kwa sababu hutaki kujua.
juu nilikuwa nataka kuunda ile impression ya tunaweza make a family.
Mm. Mm.
Juu actually me, I was planning on getting a ball, lakini sasa nilikuwa tu na hizi issues. Sometimes I take job seriously, sometimes okay, job online jobs zinakwanga tu hivyo. That's why hata nilienda kutafuta job in the first place. Na sisemi hatukuwa comfortable, lakini kuleta mtoi tukiwa tunadependia job moja bado itakuwa ngori, si ndio?
Yeah.
Lakini saa hiyo effort yote.
Na kidogo tu nimuulize swali rahisi. Na vile uliambiwa kuna ball, wewe ulichukuliaje?
Mimi unajua mi siwezi support ati tutoe mtoi, hata yeye anajua. Si nilikwambia tu keep your mimba. But alikuanga zile za tutoe juu hizo vitu amesema tu like we are not financially stable at the moment. But mimi I was not into that. You see?
Yeah.
So yeye ako nika get upset vitu kama hizo.
Yeah.
So pia nikaanza like una feel too like no, like huyu mtu anataka kuwa mtoi wenu manze mmemake. Una get? Pia unaweza kuwa na second thought.
Yeah. Yeah.
Una get? Mimi najua nilikosea hiyo story ya best yake. Na promise kitu kama hiyo ita happen tena. Akinipea chance haita happen tena.
Akikupea chance uko ready, hauta mess anything.
Sita mess tena like nimekapitia. Ukiona nimekutafuta tumuongeleshe like I'm so ready for this bro.
Nikuulize,
After all this time ulimalizana na Lucy?
Lucy
Umekaa naye miezi 5 umemalizana? Ndio maana umenikujia, umenikumbuka.
hatuongeangi, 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 hatuongeangi. You have to trust me.
Trust.
For real.
Trust ni trust ipeanangwi.
Sita mess tena. I won't.
It is earned.
Najua. 90 young.
Unacheat na sister yangu. She's like my sister. You know it.
So
Kwa bed anafunika bed sheets zenye tulienda kubuy na wewe.
Bro, nikung'ang'anie.
simuongelesha.
Lakini bro, kitu kwa kwanza nataka uaccept ni ati ulichoma.
Yeah, najua nilichoma hapo. Unaona? Big time.
Choma na yeye na ulichoma big time. Hiyo nataka uaccept. So Sue, boys wetu alini approach kama Love Rekindled Show, tukaamua tukuje tumsaidie turudiane. I understand kwa relationship kuna kwanga na faults and everything up and down. Alafu one thing, you know it takes some time, alafu una understand that ule mtu mwenye niliacha ndo best. Si umeona yeye mwenyewe amesema ongeangi na umemwita nani?
Lucy.
Lucy. So inamaanisha Lucy aliona what he saw from Lucy, si kenye aliona kutoka kwako. So
Ilikuwa tu shetani tu, yani.
yeah.
But tukirudiana usilete watu wengine kwa nyumba.
So mi ningetaka tu umsikize, uone kama unaweza mpea the second chance from your heart. Because I know kuna vitu mingi unapenda kutoka kwa huyu jamaa.
Ay, mingi sana.
Unaweza tuambia ni gani na gani?
First of all, alikuwa ananipeleka out. Unaona wale wasi wenye si stingy na demu wao. Huwa ananipelekanga out. Like ananitreat. Nishapea scenario kwa nyumba venye ilikuwa. Like mimi nilikuwa nashinda na shorts like all the time kwa nyumba, ka nini ka cropi. Nikipika ako hapo tu nyuma yangu ananisaidia kukatakata kama ni kukatakata, kukaranga, namuonjesha ya kwanza. Fuck, ilikuwa tu tamu.
Mr. Romantic.
So mapenzi ilikuwa imeshika mbaya.
Pale kwa bed pale. Ndio maana nilishuka.
Bro, inaonekana uko fiti. Inaonekana uko fiti kwa maneno zingine.
Ndio maana nilishuka.
Yeah.
Like huyu msee hata gift ona hii. Hebu angalia. Angalia tu.
Yes.
Na as much as nimemjamia, I still love him from the bottom of my heart nampenda. That's why hata nimekuja. Kama sikuwa nampenda singekam. Singekuwa navaa hizi. Lakini nampenda.
So you still have
Lakini bado aliniumiza. Aliniumiza. You know, star nini.
Sorry, I'm sorry.
Tonny, getting back to you. Ni nini hiyo yenye ilifanya umkumbuke na nini inafanya like una feel like unampendeanga nini?
You see, she akona heart poa. Alafu anaserve kama na feel bado ni kama niko na mom kwa nyumba. Alafu pia ana control vitu zangu. So unajua si maboys tunapenda kuspend a lot.
Yeah.
Ako hapo ananiambia this and this tufanye hivi na hivi.
Uh-huh.
Kutoka niache manzi hiyo nyumba hata saizi uiende.
Yeah.
Iko tu, iko tu. And then like nampenda bado. I still love her. Na bado na believe we can make something best.
Sasa
Yeah.
your boyfriend ameongea yake yote. You mean I feel ni kama manzee
Mimi naogopa tu kuchitiwa tena.
kuchitiwa. So meaning
Unless ani promise hata iangalia dem mwingine. Hata tukitembea hivi kwa barabara aone dem hata kama amebeba aje. Anafunga macho hata ni mdirect kama white cane yake.
Mimi acha unaona hata hizo post za Instagram
Hata hizo hata siku unaingia.
nitakuwa na comment na emoji ya scarecrow.
ati moja
Scarecrow. Ndio aje niko serious. I'm very serious.
you was very serious. So nataka tuone. Nataka win the second chance from Sue. Nataka umwangalie kwa macho. You make a serious conversation kwake na ukimwangalia kwa macho umpige hata hiyo wish yenye unasema yenye amesema maybe umuwish. Umpige kwa macho ukiangalia.
Sawa.
Yeah, I need it.
Shika. Sasa nikushow kitu leo. I'm so sorry kwa kitu yote nimefanya. Na Hii chance kama ya kurevive kitu yote tulianza.
Ati wapi?
Sawa? Na promise sitakucheat tena. Nitakurespect na kila kitu itakuwa poa. So give me that chance. Kila kitu itakuwa fiti. Please.
I'm so sorry, nilikudanganya niko na ball. Lakini nilikuwa nataka kukutest nione kama wewe ni wale watu wa kucheza. Ukisikia demu ako na ball unaweza.
I'm very ready to siwezi
Sipendi mchezo. Hata si ile time ingine in your presence.
Sita kucheza for it. Sawa.
Wow. Finally.
See man, thank you.
So guys, on our Love Rekindled show, finally, finally, finally tumepata kuunganisha manzee, imekuwa successful. Tonny and Sue wamereconcile, of which hiyo ndo kitu tunapendanga kwa hii show. Tunapenda kureconciliisha wasee manzee. Kama hivyo ndo imeweka manzee, God thanks. They're happily